Ndugu zangu, tunajitibu kwa kitabu na sunna, na kwa bahati mbaya leo watabibu wa kitabu na sunna wamekuwa wengi wengi. Tunawaona wanaenda Burundi, wanatoka hapa Tanzania wanaenda Burundi, wanaenda Uganda, wanaenda Kongo, wanaenda mpaka Kenya wanaenda. Sasa haya matibabu yamekuwa hayana udhibiti, imekuwa ni matatizo sasa. Lakini kujitibu kwa kitabu na sunna kisheria kunaitwa arruqya ash-shar'iyya, na ruqya ash-shar'iyya imepatikana aya yake katika surati Al-Qiyama, pale Mwenyezi Mungu aliposema waqila man raq. Wanazuoni wamefasiri waqila man raq. Ibn Kathir anasema wanazuoni wanasema waqila man raq ay man yurqihi wa yashfihi, nani atamsomea ruqya huyu ambaye tayari yuko katika sakarati mauti, ili aweze kumtoa katika hiyo hali. Au Ibn Kathir anasema au kalamu almalaika yaqulu ba'dhuhum li ba'd man yarqi bi ruhihi amalaikatu aladhab au malaikatu rahma, nani atachukua roho yake huyu mtu, ni malaika wema au malaika wa adhabu? Ibn Kathir akasema waqila man raq huwa min kalami almalaika, hayo ni maneno ya malaika. Lakini Muhammad al-Amin al-Shankiti katika tafsiri yake ya Adwaul Bayan, na mtakuja kuona tafsiri ya Ibn Kathir inachukua maneno mengi kutoka kwa tafsiri ya Tabari. Al-Amin Shankiti anasema waqila man raq, kaleta tafsiri zote mbili kwamba atafute tabibu atakayemsomea huyu mtu, lakini vile vile imesemwa ni kwamba malaika wanaulizana kwamba huyu mtu atabebwa roho yake na malaika gani. Lakini Al-Amin Shankiti anasema dhahiri ya kamala ya maneno haya yanaonyesha kwamba ni watu waliokuwa pembezoni mwa mgonjwa ndio wanaelezana kwamba nani atamsomea ruqya mtu huyu, kwa sababu anasema huyu mtu laisa fi makani taraddudin, hayuko katika pahala ambapo malaika wanazozana nani atachukua roho yake. Lakini anasema siyaqul kalam, mwendelezo wa aya zinazokuja zinaonyesha wazi kwamba maneno haya wanayozungumza ni wale wauguzaji wa yule mgonjwa, kwa sababu anasema wadhanna annahu alfiraq, akawa na yakini mgonjwa kwamba yeye ameondoka. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba tumtafute raqi hatomfaa raqi katika wakati huu. Fala saddaka wala salla walakin kadhaba watawalla. Kwa hiyo Al-Amin Shankiti anasema makanu taraddudi kana fi rajulin qatala mia, ilikuwa ni kwa yule mtu ambaye aliua watu 100, akatoka kwenda kwenye ardhi ya toba. Wakati roho imetoka, malaika sasa pale walikuwa na taraddudi, au anasema wetu na au anasema huyu wetu, lakini hapa hakuna pahala pa taraddudi. Kwa hiyo tafsiri ni nyingi, lakini hatuna haja ya kwenda huko. Kwa hiyo tutajitibu kupitia kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam.